الحمد لله، الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، ورفع شأن العلماء على من دونهم فلا يستوون. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه الذي أرشدنا إلى طريق الخير والهدى والنور، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي الذي علم الناس الخير وأرشدهم إلى ما فيه ما خيرهم وصلاحهم وفلاحهم في الدنيا والآخرة، وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي القدير. إخوة الإيمان، إن الله تبارك وتعالى مدح العلماء في كتابه العزيز فقال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika khutba yetu tutakumbushana jambo muhimu ambalo litajenga maslaha mazuri ya jamii yetu na vizazi vinavyokuja. Tumeona tukumbushane jambo hili kwa sababu katika zama za karibuni inaonekana kwamba jamii zetu zimetia himma zaidi katika elimu ya dunia kuliko elimu ya akhira kwa watoto na vizazi vyetu. Ndugu zangu Waislamu, ni jambo lisilopingika kwamba kwa elimu nyoyo hupata uhai na macho hupata mwangaza. Hakika elimu ni nuru na uhai, na ujinga ni kiza kinene. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wapo sawa wale ambao wanajua na wasiojua? Ndiyo maana jamii nzima inatakiwa kutoa elimu kwa watoto kwa sababu wao ndio kiini na mbegu ya jamii ambayo jamii nzima inatakiwa kuwa nayo. Hivyo ni lazima tuutunze mmea huo na tufanye kila jitihada ya kuwatengenezea vijana wenye ujuzi na elimu ya hali ya juu na yenye manufaa. Hapa tunakuta mwenye elimu ana hadhi ya juu kuliko yule asiyekuwa na elimu, kwani maarifa hutoa hadhi maalumu kwa mbeba bendera hii na huongeza utu na heshima yake miongoni mwa jamii iliyomzunguka. Tunaona kwamba elimu ni mwanga wa akili na moyo, lishe ya nafsi, na huiongoza nafsi kwenye njia ya haki, na pasi na shaka mwenye elimu ni mwenye manufaa popote aendapo. Mtoto ndiye kiini kinachounda msingi wa jamii. Wakati kiini hiki kinapotunzwa na kuangaliwa zaidi katika kuwapa elimu na maarifa, pale inapokuwa elimu ni kiungo katika viungo muhimu vya mujtamaa wetu, kwani elimu ina athari za moja kwa moja kwa mtoto. Unakuta mtoto aliyesoma amepevuka kiakili kuliko yule ambaye hajasoma.
Iwe katika uwezo wa kujieleza, kutumika katika mahitaji mbalimbali, au uwezo wake wa kupima jema na baya katika matendo. Mtoto aliyesoma huheshimu familia yake, jamii yake na nchi yake. Kupitia elimu mtoto akhlaqi zake huwa njema, na haya yanatokana na mafunzo ambayo ameyapata kutoka kwa wazee na walimu wake ambao ni walezi wema katika makuzi yake. Vile vile mtoto aliyeelimishwa ana uwezo zaidi wa kukabiliana na kuingiliana na hali tofauti za maisha na huepukana na tabia isiyojali kama vile kujiweka mbali na vishawishi vinavyoweza kumharibia maisha yake. Ni wajibu wa uongozi wa nchi kuweka taratibu maalum kusaidia maskuli, madrasa, taasisi, vituo vya elimu na utafiti, maktaba na maeneo mengine yanayotoa huduma za elimu na maarifa yenye manufaa kwa raia wake, ili kuwawezesha kuwa na wigo mpana wa kufikiria mambo na kuwawezesha kuendesha mambo katika utaratibu ambao utaleta tija na manufaa kwa jamii na nchi nzima. Dini yetu ya Uislamu imeipa umuhimu mkubwa kwa kututaka kuitafuta katika nyakati zote na maisha yetu yote, hali ya kuwa watoto mpaka kufikia utu uzima, kiasi cha kuwa aya ya kwanza kuteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, iqra, yani soma, kisha kuendelea na aya zilizobaki za suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Katika suratu Al Imran aya ya 18 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake na wenye elimu wameshuhudia kuwa hakuna Allah isipokuwa yeye. Yeye ndiyo mwenye kusimamisha uadilifu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu bihi ilma sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna wa innal malaikata latad'u ajnihataha ridan lit-talib al-ilm wa innal alam la yastaghfiru lahu man fi as-samawati wal ard hatta al-hityana fi al-ma' وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب وإن العلماء ورثة الأنبياء. Tafsiri ya hadithi hii ni kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kushika njia ya kutafuta elimu Mwenyezi Mungu atamsahilishia njia ya kwenda peponi. Malaika wanainamisha mbawa zao kwa kuridhika na mtafutaji wa elimu, na hakika mwanachuoni huombewa msamaha na kila aliye mbinguni na ardhini, hata samaki waliomo ndani ya maji. Ubora wa mwanachuoni juu ya mwenye kuabudu kwa elimu chache ya faridha ni sawa na ubora wa mwezi juu ya sayari nyingine zote. Na wanachuoni ni warithi wa mitume. Pasi na shaka kila mmoja wetu ana wajibu wa kuchangia katika kutoa elimu itakayonufaisha umma wote wa Kiislamu, ikiwa kwa kutoa sehemu katika maarifa alionayo au kuwezesha kupitia mali ambayo amekadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa kwa kuwakusudia watoto na kuendeleza vizazi na kuwajenga katika mapenzi ya kupenda ilmu na kuithamini. Wajibu huu unakuja kuanzia kwa mtu mmoja mmoja, familia na uongozi wa juu wa nchi, kwa kuwasimamia watoto wa kike na wa kiume kwa kutumia mbinu ambazo zitafanya waipende elimu kupitia michezo ya kuwajenga kielimu au hadithi za waliopita na vile vile kufuatilia nyendo zao. Ndugu zangu Waislamu, kwa masikitiko makubwa, jamii zetu ambazo zimejengwa na Waislamu walio wengi zimeipa himma zaidi elimu ya dunia na kuitupa elimu ya dini.
Kwa kuwanyima watoto muda wa kuhudhuria madrasa, kwa kila kukicha kuanzisha masomo ya ziada, yani tuition, mchana na usiku, kisingizio ni kuandaa na mitihani na kufanikisha kufaulu kwao. Hapo awali ilikuwa muda wa asubuhi wanafunzi wakiingia skuli, basi mchana huenda madrasa, lakini bado imeonekana masaa 6 ya watoto wanayokaa skuli hayatoshelezi. Badali yake yale masaa machache ya kusoma elimu ya dini pia yamevunjwa na kuwapelekea watoto kukosa elimu muhimu ya kumjua Mola wao, mafundisho ya dini na ibada zao, mafundisho yanayojenga akhlaq njema na mustakbali wa maisha yao ya dunia na akhira. Leo imefika pahala mtoto wa miaka 10 hata msingi wa elimu ya dini hajaupata, anapangiliwa muda wake wa siku nzima kujishughulisha pekee na masomo ya kidunia. Hatusemi kuwa elimu ya dunia haina maana, la, isipokuwa kuwe na uwiano kati ya elimu ya dini na elimu ya dunia. Sasa hivi kumejengwa mazingira ya kuwa vijana wakifika baina ya umri wa miaka 16 mpaka 18 hawapaswi tena kuendelea tena na elimu ya dini. Badali yake hapo tena hutumia muda wao aidha kusoma elimu ya dunia na vyuo, au wengine huzagaa tu mitaani, na huo ndio huwa mwanzo wa kuharibika kwao. Kwenye hili ni muhimu kwa viongozi wenye dhamana, kuanzia wasimamizi wa maskuli mpaka viongozi wa juu wa serikali, ni muhimu kuchukua kwa umuhimu wa kipekee, kwani haya yanayoendelea katika jamii zetu hayatokei kwa bahati mbaya, bali ni kwa kuitupa elimu ya kuijenga jamii yetu bora yenye mapenzi baina yao, elimu ambayo itaiepusha jamii na vijana tunawasikia kila siku katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii wakifanya wizi na ujambazi, ubakaji na udhalilishaji wa kijinsia, utumiaji wa vilevi na mihadarati mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, tusipotilia maanani katika kuitunza elimu ya dini, matokeo yake tutakuja kujilaumu wakati ambao tumeshachelewa. Elimu ya dini ndiyo itakayojenga viongozi bora wa nchi yetu wanamhofia Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kuchukua maamuzi au kutoa hukumu katika kadhia zinazojitokeza. Kutunza rasilimali zetu kutokana na ubadhirifu kwa kujenga uadilifu katika kuongoza raia na rasilimali zao. Leo imekuwa ufisadi, ulaji wa mali za umma ni utaratibu wa kusemwa kila mwaka katika kaguzi zinazofanywa, lakini kwa kuwa jamii yetu imekosa hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya yamekuwa yakijirudia na watu hawaogopi kabisa kula haram. Tunaambizana haya ili kutanabahishana na kila mmoja wetu kuchukua hatua kwa nafasi yake ili kudhibiti hali hii na mmomonyoko wa maadili uliopo, ili jamii yetu itengenee na mustakbali mwema wa vizazi vyetu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongozee vizazi vyetu, atuwepesishie katika ulezi wa watoto wetu na wajalie washikamane na njia itakayowaweka karibu na Mola wetu. Allahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والكبرياء والملك والملكوت. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي حذر وبشر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأتباعه وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. عباد الله، اتقوا الله فإنكم عليه تعرضون، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محاسبون، واتقوا الله الذي إليه تحشرون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بحبل الله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. عباد الله، إن الله أمركم بالصلاة على نبيه أمرا، فقال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الكرام حماة دين الإسلام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله وأزواجه صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأعل كلمة الحق والدين، وقو شوكة الإسلام، وانشر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الأمن والإيمان والاستقرار والاطمئنان في بلدنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أجب دعاءنا وأصلح أحوالنا واجعلنا لديك من المقربين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.